What's up?
Prosper on the track.
Nasco Wiz again. Woo. Godi kani bless hata kama haunipendi. Nendeshe gari unaendeshwa na mapenzi.
Yo, it's your boy Nasco Wiz, Young Daddy, Young King from 255. Niko na Chenda TV. Yo, sikia. Sitaki samaki, nipe mtumbwi nikavue. Walisema bongo nyoso nije Kenya nitusue. Usijite mkari kama hujui kuhusu mimi, rapa unataka kifo, omba korabo na mimi. 254 naishi Likoni, jamvi la wageni. Maisha Likoni kuna changamoto nyingi sana kutokana na uhuni, mitaa tunayoishi, mazingira, usafiri, tunapofanyia kazi, mazingira ya kurudi nyumbani usiku. Changamoto zipo nyingi sana, lakini tunakabiliana nazo hivyo hivyo kibishi. Mziki kwangu ni talanta kwa sababu nilikuwa nayo toka kitambo sana, lakini baadaye ndo nikaja jijua kwamba niko nayo kwa sababu nilikuwa tu na feel kama mbona napenda sana mziki, mbona napenda kusikiza, lakini baadaye kuja gundua ni kwamba niko na talanta mziki na nikaifanyia kazi na mpaka sasa hivi nafanya mziki. Nafanya mziki kwa sababu ipo ndani ya damu yangu na ipo ndani ya moyo wangu. Da, wako wengi sana, lakini kiupande wangu mimi kwa sababu mimi ni rapper, umeona, walio inspire zaidi sana kufanya huu mziki, naweza nikasema kuna msanii anaitwa Young Dee, umeona. Wakati nainukia ni msanii ambaye alikuwa ni mdogo na ni msanii ambaye alinivutia sana kufanya game kwenye mziki. Kenya wako wengi, lakini naweza sema kwa mimi upande wangu namkubali sana Kaa la Moto. Kwanza anafanya Swahili hip hop na pia anaimba vitu ambavyo viko katika jamii, unaona, na vitu ambavyo vinatuzunguka sisi, unaona. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaimba uhalisia wa maisha ambayo tuko nayo sisi watu mtaani, na ni msanii ambaye anafanya Swahili hip hop. Kwa hiyo namkubali sana. Kule OG tu Khaligraph ndo Nairobi naona ameshika sana, na mimi hata mimi namkubali kwa sababu anafanya international music. Mimi siamini hilo kwa sababu kama una uwezo na unajua unachokifanya, na maana kipaji chako kitakuweka unapostahili, lakini kumdisi mtu mimi naona unajiongezea tu maadui. Sioni kama kinasaidia kukuza mziki wako, ila na imani kinaweza kusababishia mziki wako ukashuka, kwa sababu utakuwa unaekeana na beef na watu ambao wakubwa washakutangulia, na sioni kama ina umuhimu sana kudisi msanii. Mimi naamini kazi yako ukifanya vizuri mziki, fanya mziki mzuri, ngoma kali, utahiti tu. Changamoto zipo nyingi kwa kiupande wangu kwa sababu sina management, nafanya mziki mwenyewe. Kwa changamoto ziko nyingi kwa sababu natafuta pesa ndio nifanye mziki. Umeona? Na kikubwa zaidi mziki haujanilipa, na maana natumia pesa lakini mziki bado haujaanza kunilipa. So natumia changamoto kubwa sana kuwekeza kwenye mziki ikiwa bado haujanilipa. So inabidi nifanye kazi nyingine ndio nipate pesa niwekeze kwenye mziki. Kwa hiyo inanipa changamoto kubwa kwangu kama msanii mchanga ambaye naanza mziki. Plani zangu katika mziki na plani kubwa sana kwa sababu plani zipo nyingi, kwa sababu hata nilipoanza kufanya mziki nimefanya mziki kama biashara. Umeona, sikufanya mziki kama sehemu ya burudani, nimefanya mziki kama sehemu ya biashara kwamba niwekeze pesa ama mtu awekeze pesa kwangu ni mradi nipate pesa. So niko na plani za kufika sehemu ambayo nahitaji mimi kufika. Umeona, kwa sababu mimi ni msanii ambaye naanza mziki na bado sijapata matunda ya faida ya mziki. Kwa hiyo nahitaji nifike pahali mziki unilipe. Mziki unilipie kodi, mziki uendeshe maisha yangu. Yaani maisha yangu yaende kupitia mziki. Hii ndio plani zangu. Haijalishi nitakuwa nina jina kiasi gani, haijalishi nitakuwa sina jina, lakini nahitaji mziki unilipe. Kwamba maisha yangu niwe naendesha kupitia mziki, yani maisha yangu ni mziki. Kikubwa ambacho ninachowaambia mimi, waje mtaani kuangalia vipaji, kwa sababu Wengi ambao tupo mtaani tuna vipaji vikubwa sana, lakini inakuwa changamoto kubwa ni kuvifikisha vipaji vyetu ambao pahali ambao kuna stahili kufikisha hivyo vipaji, kwa sababu unaweza kuta mimi ni msanii ni mkali, lakini ngoma yangu redioni haichezwi, unaona. Kwa hiyo ni ngumu mtu kunisikia mimi ikiwa hajafika mtaani kutafuta kipaji, umeona. Lakini naweza sema vipaji viko mtaani na waje watafute vipaji, vipaji viko vingi tena vikubwa. Kiupande wangu vyombo vya habari kusema vina support nitakuwa nadanganya, kwa sababu mimi mwenyewe nausukuma sana mziki wangu na napata changamoto sana kwenye kusukuma mziki wangu. Support ni ndogo, hata ukipeleka mziki kwa radio station, presenter hawezi cheza ngoma mpaka umwangalizie chai, unaona. Ukishoot video ukipeleka kwa TV, presenter hawezi cheza video mpaka umkatie chai. Kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu inafikia wakati mpaka presenter hawezi cheza kazi yako mpaka umkatie kitu, unaona. Na mziki ni mzuri, lakini inabidi afanye hivyo, kwa sababu na muda mwingine ukikataa kufanya hivyo utakaa na ngoma yako nyumbani, kwa sababu mziki unafanya ili mradi watu wausikie. Kwa hiyo ukikaa nao nyumbani na kuwa ufanye mziki, kwa hiyo inabidi ufanye mziki usambaze watu wengine wasikie. Kwa hiyo inakubidi ufanye hivyo, uangane, upeane chai ili ngoma yako ichezwe. Mimi nishaongana ngoma yangu ichezwe, kwa sababu naongea vitu ambavyo vishanitokea na vinanitokea, na huwa nafanya hivyo kwa sababu usipoongana ngoma yako haiwezi chezwa. Kwa hiyo inabidi uongane ngoma yako ichezwe. Ukipeleka ngoma hujaongana, ngoma ichezwa siku moja, kesho usikie. Ukiongana kila siku ngoma utaisikia. Kiupande wangu sijawahi kulifanya, lakini mimi naamini siku zote kuwa kazi na dawa. Kazi mzuri inaonekana, na pia kazi inahitaji promo. Kwa hiyo mimi naamini wako watu ambao wanafanya hivyo wako. Na japo mimi sijawahi kufanya, lakini naamini huwa siku zote kazi na dawa ndo mambo yaende sawa bana, kwa sababu fitna ziko nyingi. Kwa hiyo inabidi upande mwingine uangalie plan B ili mambo yako yaende sawa. Kwa mimi naamini watu wanafanya na watu wanafanikiwa, kwa sababu kila kitu huwa ni imani siku zote. Kenya ikitokea fursa ya kufanya collab na msanii, naweza chagua kufanya na Masauti, kwa sababu na imani mziki wangu na mziki wake na anachokiimba mimi, tukifanya collab kitatokea kitu kikubwa sana. Hivyo Masauti ako vizuri. Mi naomba mashabiki zangu wasapoti mziki wangu na wasubiri, kuna mengi mazuri yanakuja na kolabo nyingi tu, na wasisite kufika pale YouTube Official Nasco Wiz, kuna mengi mazuri yako na mengi mazuri yanakuja, wasubscribe na naamini support yao ndo kila kitu katika mziki wangu, kwa sababu bila wao hakuna mimi. Kwa yapo mazuri mengi kwa sababu yao, nahitaji support yao. Kama msanii siwezi fanya mziki bila mashabiki. Kwa support yao ni muhimu sana kwangu na bado nahitaji support yao kwangu. Yo, niko hiti Starboy mana Wiz kashadai, wapinzani wako hoi mpaka wanauliza why. Mistari kichwani ndo moon kangia booth ndiki vita nipe gani Yuda usijenge chuki. Kila siku niko rada mimi nasaka tu madoo, naonesha kuwa baba niko juu ligi so niko moto ndo maana haunishiki bro, siko loko niko juu kalogo Nike ho maisha nakaba na sitaki masiara na sina kamba nitavutaji sigara men kuniongelea kutwa nzima kuona kesha bora kuwa dem kila mwezi wananyesha. Haha, niko live ndani ya Chenda TV, usibanduke.